Baba wa Taifa alituambia ili nchi iendelee inahitaji ardhi, inahitaji watu, inahitaji siasa safi, inahitaji viongozi bora. Viongozi bora watatoka Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio jambo la kwanza tunaloliweka. Hapo vipi? Hapo vipi? Hilo ni msingi wa kwanza. Ndio maana tunataka viongozi yoyote anapimwa kwenye matendo. Kiongozi anayeomba, yupo kijana huyu wa kwenu huyu Mkisi, tuligombea mwaka 2015, tuliomba kura pamoja, yeye akiwa upinzani, mimi nikamshinda. Uongo kweli? Nilipomshinda akafungua kesi Mahakama Kuu, akanishtaki, nikaendesha kesi, nikaweka mawakili, tukaweka mashahidi, tukapeleka vielelezo, nikamshinda ile kesi na mahakama ikathibitisha tulishinda kihalali. Nikawa nimetumia milioni 30 kuendesha ile kesi. Kawaida ukishinda kesi, yule uliyemshinda anatakiwa arudishe gharama. Uongo kweli? Walipomwambia rudishe zile gharama, alijitetea akasema hana uwezo wa kurudisha milioni 30. Mahakama ikampunguzia kwamba arudishe milioni 22. Toka mahakama imemwambia rudishe milioni 22 mwaka 2016 mpaka leo hajarudisha hata senti moja. Kapotea, kakimbia, alikoenda anajua mwenyewe. Aliposikia uchaguzi mwaka huu, huyo kajitokeza tena. Akija hapa muulizeni, kamalizane na Hasunga hela za mwaka 2015. Hapo vipi? Hapo vipi? Nikaenda mahakamani anipe zile hela. Akinipa zile nitasaidia hata zahanati kwenye kata zangu, nitasaidia hata vituo vya afya. Mpaka leo hajatoa. Mahakama ikasema katafute viwanja vyake, katafute mashamba yake, katafute nyumba zake, uje utuonyeshe, mahakama iuze ili upate hela zako zile unazomdai. Nikaenda kutafuta mashamba nikakuta hana. Nikaenda kwenye kiwanja wakasema alikuwa na kiwanja kimoja alishauza wakati anafanya kampeni. Nikaenda kwenye nyumba nikakuta nyumba hana. Kumbe atenama kwa dada wako. Sasa naomba ubunge akutendama kwa dada wako. Kama anakaa kwa dada wake, maana yake hata choo hana. Uongo kweli? Anaenda choo cha dada. Leo hii anataka uwaziri. Huyo anataka eti ubunge, ubunge wa jimbo la Vwawa. Mimi nawaambia wanamsia, ubunge atausikia redioni. CCM wewe. Atausikia wapi jamani? Ataendelea na matusi yake, atatukana kila kona, hatakuwa mbunge milele. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini la pili, kiongozi anapimwa kwenye matendo. Tunaangalia katika kipindi chako umefanya mambo gani? Yeye toka mwaka 2015 mpaka leo ni wapi mniambie alikoenda katika jimbo la Vwawa akachangia hata mfuko mmoja wa simenti, ama kwenye shule, ama kwenye kituo cha afya, ama barabarani, ama kokote? Wapi niambieni? Huku ndo kwao, huku ndiko anakotoka. Uongo kweli? Niambieni alikowahi kuchangia. Kama hajawahi kuchangia, leo hii tutamwamini vipi kwamba anaweza akawa mbunge mzuri wa kuongoza jimbo la Vwawa? Kiongozi anaonekana kwenye matendo. Uongo kweli? Kiongozi anaonekana kwenye nini jamani? Matendo. Hajachangia hata kimoja. Ni sawa sawa na Tundu Lissu. Ni sawa sawa na Tundu Lissu. Tundu Lissu ukitaka kuona kwamba ana matatizo, anapokuja kwenye kampeni anapanda ndege zilizonunuliwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli na serikali ya CCM. Uongo kweli? Anashuka Songwe, akishuka Songwe anakuja kwenye mkutano wa hadhara, anaanza kuzitukana ndege hizo. Uongo kweli? Uongo kweli? Yaani anapanda ndege hizo hapo anatukana hizo. Unajua kichwani hapo pana tatizo. Uongo kweli? Tundu Lissu tulikuwa wabunge wote kipindi tunatunga sheria ya kulinda maliasili za nchi hii, ya kulinda madini ya nchi hii yasiibiwe, Ya kuzuia mali zote zisichukuliwe na wazungu. Yeye alisimama upande wa wazungu, akawa ndio wakili wa kuwatetea wazungu waendelee kubeba mali zetu, waendelee kubeba madini yetu, waendelee kupora nchi yetu. Eti leo hii amerudi, ametoka Ubelgiji, anataka awe rais. Huyo ndiye anafaa kuwa rais? Urais atausikia redioni. Msia hoye! Urais atausikia wapi jamani? Leo hii anasema eti lazima tuheshimu haki za binadamu. Haki za binadamu anazozisema eti lazima mwanaume aoane na mwanaume mwenzake, mwanamke aoane na mwanamke mwenzake. Uongo kweli? Na juzi wamerusha tiketi eti anagombea urais tarehe 29, amekata tiketi kwamba ataondoka kwenda Ubelgiji. Sasa huyu mtu anagombea urais, anataka awe rais. Tarehe 29 tutakuwa tunatangaza matokeo ili rais akaapa. Yeye ataenda kwanza Ulaya kwa mabwana zake. Huyu anafaa kuwa rais wa nchi hii? Anafaa kuwa rais? Tumemwambia rais anatakiwa, tunayemtaka ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli peke yake, huyo tunataka awe rais. Hapo vipi? Mimi swali langu kwa wanamsia wanaomshabikia Tundu Lissu, niambieni ni kitu gani kizuri katika maisha yake yote amewahi kuifanyia nchi hii, ili tujue kwamba kutokana na hiki alichokifanya anastahili kuwa rais wetu. Niambieni kitu gani? Ni kitu gani zaidi ya kutuambia kwamba eti alipigwa risasi 32 hakufa, sasa na risasi mgongoni, eti tumpeleke Ikulu? Ikulu yetu ikilipuka na hizo risasi je? Msia hoye! Sisi Chama cha Mapinduzi tunasema tutaendelea kusimamia amani, tutaendelea kusimamia mshikamano, tunataka kudumisha amani na utulivu wa nchi. Hata Tundu Lissu tutaendelea kumwombea. Hatutaki watu wauane, hatutaki watu wabaguane kwa sababu ya makabila, hatutaki watu wabaguane kwa sababu ya udini, hatutaki watu wabaguane kwa sababu ya maeneo. Tunataka Watanzania tushikamane, tuishi pamoja, tudumishe amani na utulivu. Hata Tundu Lissu tutaendelea kumwombea, risasi zile zitoke kwa amani, awe mzima, aendelee na majukumu yake. Hapo vipi? Lakini urais bado sio wa kwake. Hapo vipi? Kipaumbele cha pili, tunataka kujenga uchumi wa kisasa, uchumi ambao utajengwa kwa misingi ya kujenga viwanda. Baba wa Taifa alijenga viwanda vyote, alijenga viwanda vya nguo, alijenga viwanda vya viatu, alijenga viwanda vya makaratasi, viwanda vya mazao vyote vilikuwepo. Hapo katikati shetani katudanganya, viwanda vyote tukaua. Maana yake tumeua uchumi wa nchi, maana yake tumeua ajira za vijana wetu, maana yake tumepoteza pato la taifa, tumeua kodi za serikali. Uongo kweli? Magufuli amekuja anasema tujenge uchumi wa kisasa wa misingi ya viwanda, tujenge viwanda, tujenge huduma wezeshi, tujenge mabarabara, tujenge viwanja vya ndege, tujenge kila aina ya miundombinu itakayohakikisha uchumi imara wa kisasa unakuja kwenye nchi hii. Na hicho ndio tunachokiuza kwenu wanamsia, kwamba Chama cha Mapinduzi tunataka uchumi wa kisasa, tunataka uchumi utakaotatua umaskini wetu, tunataka uchumi utakaotatua kero zetu. Hicho ndio kipaumbele cha pili kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Hapo vipi? Tatu, tunatambua nchi hii ni ya wakulima. Asilimia karibu 80 ya Watanzania wanategemea maisha yao kwenye kilimo. Kama halimi basi anafuga, kama hafugi anavua. Kwa hiyo nchi hii ni ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Tunataka kufanya mageuzi makubwa kwenye kilimo chetu, tupate zana bora za kisasa, tupate mazao mazuri, tija iongezeke, watu wapate fedha, wapate maisha mazuri. Hiyo ndiyo itakayoleta ufumbuzi wa changamoto mbalimbali, itakayoboresha maisha yetu.